Hi ladies and gentlemen, so guys, mulisema hii kitu ndio inaua watu ama huko Gulf. Hii inaitwa water heater. Most of the times unapatanga zingine ziko kitchen, zingine ziko kwa washrooms. Zinakuanga za kuchemsha maji wakati wa baridi huko Gulf. So, huyu ni Saito anasema Team Strong, wenye tunatumia hii kitu please be very careful. Hii kitu leo kidogo imalize Waiguru wangu. Akapiga duru, uzuri Waititu alikuwa karibu akazima. So be careful. Okay, before niwasomee comments, my advice ni hii kitu wakati ambao unataka kutumia. Juu nasikia watu wakisema hata Kenya inalipukanga, sijui mara Mombasa iliua watu. Eh? So my advice yenye naweza wapea ni wakati ambao unapiga shughuli zako, maybe you want to take a shower, switch it on before uingie kwa bafu, wacha maji ikuwe moto. Ukishaingia kwa maji, kindly switch it off. Sasa wash your body well with peace. Sijui kama mmenielewa. So nataka kwenda hapa niwasomee comments. Lakini hii kitu inasemekana ni very dangerous. Haya, huyu anasema mimi huchota maji na basin naenda kuogea bafu yangu kikenya. Story mingi sipendi. Ai, huyu anasema haya, same here and life goes on. Ala. Walai pia mimi hufanya hivyo, story mingi no. Na wenye hatuna hizi. Ehe. Kwa hivyo hapa inaonekana watu wengi wenye wako Gulf wako na basin zenye wanatumianga kuoga, like they don't use showers. Huyu anasema mtu anazimanga aje? Huyu anasema hiyo switch unawasha nayo ndio unazima nayo. Si kuna kuanga na switch hapo kwa wall, kuna socket. Na iko bet mama na tunaendanga huko these 4 days weekend, may God protect us, he will. Ni ya kufanya nini hiyo? Ni ya kuchemsha maji. Hai, sijaona huku Oman. Kwani uko Oman ya wapi? Maybe uko kwa familia ya maskini basi. Haya, huyu anasema hii kitu ni heater. Mungu anisaidie kuwa naosha ukuta ndani ya choo na hii kitu iko kwa mlango juu. Huyu anasema mimi tangu nikuje sijawahi washa, naoga na baridi nikisukuma contract. But iko juu kabisa siwezi fikia. Lebanon ziko kila kona, choo nne na may God protect us. Mungu tulinde Team Strong, unanifanya naogopa. May God protect us. Na saizi ni summer, bado watu wanaotumia maji moto ya nini sasa? Mimi iko on kila siku ni Mungu tu. Kwa hii nyumba sijaona, pengine walichimba shimo wakazika chini ya ardhi. No, maybe uko kwa maskini family wewe. Aya, Mungu atusitie haki. May God protect us from any harm. Amen. Hii ni ya nini na ni ya kufanya nini? Hii ni ya kuchemsha maji ama kuwarm maji. Aya, yangu iko nje hata nimezima leo. Mimi iko washing room, Mungu anisaidie. Tangu nikae Saudi 7 years, sijawahi ona mtoto wa Mwarabu amekufa juu ya hii. Ni kadama tu, Mungu tusaidie. Ni ya nini hii kitu kila kwa Mwarabu iko? Mungu awalinde. Sahii maji ni moto hata siwezi tumia hii kitu. Aya, saa hii yangu nitazimia wapi? Yangu ni automatic, inajiwasha na inajizima. Inafanya exactly ndio tuepuke kabisa. Hii inachemsha maji na watu wanasema ndio inaua kadama wetu, lakini haiui Waarabu, unaona? Aya, sijaona hapa. May God protect us. Hii kitu naiona but sijui kazi yake. Naona munielezee hatari zake. Okay, hii kitu anasema Inaua makadama sana, na hii kitu inaitwa water heater, na hii kitu ni ya kuchemsha maji ama kuwarm maji kwa bafu ama maybe kwa sink za kuosha maji ya kuosha vyombo. Sai ni summer, no need ikuwe on cause tayari maji ni moto. Huku kwangu joto lote hili, lakini wanawasha hiyo machine. Aya, Mungu atulinde, but yangu nilizima one month ago. Mimi kwangu ni digital. Zima kabla hujaanza kuoga exactly. Naogopa, usiogope, Mungu amekutangulia. Ya, ni hatari sana, Mungu ako na sisi. Kwani hii ikiwa on ndo kile kifeni kinazunguka au? Hapana, hicho kifeni nacho ni cha kuleta baridi. Hii ni ya kuchemsha maji ama kufanya maji ikuwe moto. Aya. Huyu anasema mi naoganga na baridi, sijawahi ipenda. Mimi tangu maji moto inichome mgongo, heri nioge baridi na niwe safe. Si kila siku watu wanaambiwa jamani. Si kila kitu watu wanaambiwa jamani. Hii ni hatari. Hii kitu ni kama wakati wa summer kuna venye zinaleta shida because mimi my madam aliniambia vile baridi iliisha nikuwe nikidisconnect from the socket once I'm done taking shower and connect 30 minutes before I shower. Ni kama utaiwasha. Nikiingia kuoga naizima, nikitoka nawasha. Kwanza. So guys, mimi nimeona ni vizuri tu niwaambie hii kitu sio mzuri. Ama nimefanya vibaya kuwaambia? Because inasemekana ati inaua makadama sana. Like inaua makadama sana. Na hii kitu usiende kuosha. Hii kitu hata ukiambiwa uoshe we kataa tafadhali. So guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video. Okay? And don't forget to subscribe, share, like and subscribe to my other channel, Shikenya TV. I wish you all the best. May God bless you. Bye bye.